Wakati huu najua hakuwa kwa masaa kadhaa, kwa siku kadhaa alikaa eneo ambalo kwa vile ilikuwa nazidi kupoteza matumaini kabisa ya kwamba anaweza akaishi kabisa. Ee Mungu uliye hai, kikubwa tu nauona mwili uliolala hapa. Kwa sauti hii na kwa maneno haya nauliza rehema, nauliza rehema, nauliza rehema. Ikiwako pumzi yoyote unayoweza kupulizia tena mwili huu ukainuka, katika jina la Yesu. Bwana, kwa mara ya kwanza, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ikiwako pumzi yoyote ya nyongeza ya ziada unaweza ukaingiza ndani ya mtoto wangu wakati huu, ikiwako pumzi, ingiza kwa jina la Yesu Kristo. Kwa mara ya pili, Mungu wa neema, ikiwako pumzi yoyote ambayo Bwana waweza ukaingiza tena kwa mwanangu, ee Mungu uliye hai, ninaomba ingiza katika jina la Yesu Kristo. Kwa mara ya tatu, ee Mungu uliye hai, ikiwako pumzi yoyote yenye neema na rehema unayoweza kuingiza ndani ya mwanangu, nasema Mungu ingiza kwa jina lako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Natamka kwa mara ya nne, nasema ee Mungu, ikiwako namna yoyote ya pumzi yako unayoweza kuingiza tena ndani ya mwanangu, nasema Bwana ingiza kwa jina la Yesu. Natamka kwa mara ya tano, nasema Jehova, ikiwako pumzi ya aina yoyote unayoweza kuingiza ndani ya mwanangu akaishi tena, ninaomba ingiza kwa jina la Yesu. Natamka kwa mara ya sita, e Mungu uliye hai, ikiwako pumzi ya namna yoyote unaweza ukaingiza ndani ya mtoto wangu akapata kuishi tena, ninaomba ingiza. Tamka kwa mara ya saba na ya mwisho, e Mungu uliye hai, ikiwako pumzi yoyote unayoweza kuingiza ndani ya mwanangu akaishi tena, kwa neno lako na kwa jina lako, ninaomba ingiza katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa ni hivyo, mapenzi yako yametendeka na yatendeke. Mimi ni mtu wako kabla ya kuzaliwa kwa wokovu, nimekuwa mtu wako wakati wokovu yupo, nitakuwa mtu wako wokovu hayupo. Alikuwa tu shujaa pamoja nami, lakini pengine nilikuwa nikimtwisha majukumu yaliyokuwa zaidi ya uwezo wake. Mungu, kwa kumwangalia umejua singaliweza kubeba ambacho ningebeba. Naona pumzike mapema, nawe ukijua ya kwamba wakati mwingine nitakuwa naye pamoja. Yalikuwa ni maombi yake aliyoyaomba kama.
Na mimi nafahamu vipigo vya Wayahudi. Wayahudi hawampigi mtu na mawe ya manati, kwa sababu ile ni sheria. Unapatikana hatia, imeandikwa, watu wa jinsi hii piga mawe mpaka wafe. Kwa hiyo Wayahudi walikuwa na shughuli kubwa sana pale ya kumpiga Paulo. Hata wao wakathibitisha Paulo amekufa. Lakini wanafunzi wake walipomzunguka, Biblia inasema alisimama akainuka, akaingia mjini. Siku ya pili akaingia, akaenda safari nyingine. Sio aliingia mjini kumkanda kanda, hakuingia mjini kumpooza. Maana yake alikuwa na immune uzima wa Mungu juu yake. Hakuna jiwe ambalo lingemuona Paulo katika maisha yake. Kwa hata kwenye mauti ni hivyo hivyo. Kristo aliyashinda mauti sio kwa ajili yake, sio kwa ajili yake, sio kwa ajili yake. Kama hakuwa na hofu yoyote Kristo, sio kwa ajili yake. Na hakuna chochote ambacho Yesu alikifanya kwa ajili yake, hakuna. Kila kitu kuanzia unabii tangu kitabu cha Mwanzo 3 yaliongelewa juu ya wokovu wetu, hayakumuhusu Kristo, yalituhusu sisi. Ndio maana tunasema Yesu Kristo ni mwokozi wetu wa milele, ametuokoa na kila anguko ambalo alimpata Adamu.
Ndio maana hapa lugha imetumiwa hapa ni nzuri sana, lugha ya kulala. Unajua, ndio maana nasema sisi makaburi, mimi na ningesema tu tuendelee kusema hiyo, kwa sababu watu wengi wanasema makaburi ni nyumba ya milele. Sio nyumba ya milele hii. Hii sio nyumba ya milele. Sio nyumba ya milele. Sio nyumba ya milele. Hii inaitwa nyumba ya muda. Nyumba ya muda. Muda wa kitambo tu, sababu parapanda itamtoa hapo. Impeleke kwenye nini? Kwenye umilele. Mahali ambapo kutakuwa na miili mipya, mbingu mpya na nchi mpya. Kwa hiyo lugha hapo tuibadilishe. Tusitumie lugha ya kwamba tunapumzisha kwenye makao ya milele. Hapa hatabaki hapa.
No, no, no.
Kuna parapanda. Na neno kulala kama nilivyosema, mauti kama mauti kwa mtu yote mwenye dhambi ambaye hajaokoka huwa wanapata uchungu wa mauti.
Na kuamsha.
Yaani kuna kile kinachotokea kwenye hali yao ya kupatwa na tatizo lile. Yaani uko uchungu wa mauti, yako maumivu ya mauti.
Amen.
Kristo alituokoa nayo. Ametuokoa nayo kitu. Kwetu sisi sasa mtu anapokufa analala. Sasa neno unajua kulala. Hakuna mtu anayelala akilia.
Asema.
Hakuna mtu anayelala akilalamika. Unajilaza taratibu hivi usingizi, unashangaa umelala, bado unashangaa tumeamka. Maana yake hakuna chochote cha mauti kinachoendelea kwa mtu ambaye ameokoka na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na ndio maana Paulo akaandika maneno haya kuzungumzia kwamba tusiishi kama watu ambao hatuna matumaini. Tunapaswa kuishi tukifarijiwa na matumaini ambayo aliwaandikia hawa kwamba hawa waliolala katika Bwana iko siku ya kuamsha. Bwana atawaamsha na parapanda yake itakapolia, wote walio katika Bwana watafufuka, na siku hiyo tutamlaki Bwana na kuwa naye pamoja milele. Na katika kitabu kile tunasoma katika Ufunuo, heri wafu wafao katika Bwana. Unaona kufa katika Bwana, lugha inatumika pale inasema wapumzike baada ya taabu zao, na kwa maana kuna matendo yanafuatana nao. Ndio nikasema sisi hatuwezi kulia sana kama watu ambao hatuna matumaini, na ndio maana Mungu siku zote anakaa na sisi katika hali ya faraja kubwa sana, kwa sababu tunafahamu katika maisha haya kuna wale ambao tunasema tutapita katika kaburi, lakini pia kizazi kijacho kinachoitwa, anasema Paulo anawaambia ninyi siri, hatutalala sote. Unajua wengi wanafikiri watakutwa kwamba sasa kama tulivyo hivi Yesu atuchukua. Wale ni kwamba watakuwa ni kizazi cha Elia na kizazi cha Enoko. Hiyo mfahamu, Enoko ni fumbo lile, ni fumbo la kanisa. Elia ni fumbo la kanisa. Hao watu hao walikuwa na immune system ya ajabu sana ya uzima wa Mungu juu ya maisha yao. Ni kwa sababu tu elimu pana ya Mungu hatuifahamu. Tunadhani tu kwamba kila mtu anayekufa lazima afe. Na mimi nimeshukuru mtumishi wa Mungu sababu tunafanya, lazima tufanye hayo. Tuliambiwa Yesu na ukajaribu kufanya jambo lile. Kuna mhubiri mmoja namkumbuka, na sio mmoja, wengi sana. Kuna mhubiri ambao tunasema tulipitia katika mikono yao na katika mafunzo yao. Kitu ambacho tukifanya leo kitawasumbua sana watu. Wakati mwingine watu wanaweza kusema tunafanya imani ambayo sio sawa. Hapana, hapana. Mimi nafikiri mtu akifa tuanze na maombi kwanza ya kumwambia Bwana, tunaomba pumzi kama ipo juu ya mtu huyu, na kama kuna siku za kuishi mrejeshe. Kama Bwana hatamuinua tutamstiri, hatutakuwa tumelaumiwa. Nafikiri tunaelewana hapa, kwa sababu walimu tuliopita katika mikono yao katika elimu na mafundisho ya neno la Mungu na ukweli ambao tunajifunza, wao haikuwa rahisi hivyo kwamba mtu akishakufa tu wanamzika mara moja. Wanafanya maombi, wanaongea na Mungu, alafu baadaye inapokuwa hajainuka wanakwenda kustiri. Lakini kuna mhubiri mmoja alishainua watu 9 alioinua miongoni mwa watu wazima, wanawake na hata watoto, kwa sababu alikuwa anafanya hiyo kitu kwa kutimiza kile andiko nasema fufueni wafu. Hatuwezi kuwafufua wafu kama hatujafanya majaribio. Hata imani pia ina majaribio. Hakuna kitu wewe utataka kwa Mungu kitendeke bila kukitendea kazi. Kwa sababu kama tutakuwa tunazungumza juu ya watu waliokufa na tukatamka uzima juu yao, hilo andiko manake ambayo Yesu akaandika pale itakuwa ni kama tunadanganywa. Lakini kwenye maandiko ya Yesu alisema vipi? Fufueni wafu, pozeni wagonjwa, toeni pepo. Mmepewa bure, toeni bure. Kwa hiyo uthubutu mwingine ni mzuri. Kwa Mungu hatuaibiki, kwa sababu kwenye kumwamini huwa hatuaibiki. Tunafanya kile alichosema. Inapokuja fanyika tutamwambia Bwana mapenzi yako yatimizwe. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri na ni jambo jema, kwa sababu hatuwezi kujua kesho na kesho kutwa.
Yaani Mungu anaweza kamilisha uje uhai, kwa sababu tukimwamini yeye kwamba ana nguvu na tukutimiza neno lake. Na hawa waliokufa kama nilivyosema, tuseme hivi, wanakwenda na matendo yao, wanapumzika na taabu zao. Ndio maana duniani humu watu wa Mungu, utajiri wote ambao unazungumzwa kwenye maisha yetu kama watu wa Mungu unasimamia kwenye kitu kiitwacho matendo mema. Paulo katika mafundisho yake katika Thesalonike aliwaambia watu wenye uwezo, tumikieneni au tumieni mali zenu au uwezo mlio nao kuwasaidia watu wengine, ili mjiwekee akiba mbinguni kusikoharibika kwa kutu, kwa mwivi wala nondo. Matendo mema ndio yanayokwenda kwetu. Tunafanya nini katika miili yetu sasa, katika yale ambayo Mungu ametubariki nayo, kama alivyotushuhudia mtumishi wa Mungu kuhusu watu mbalimbali ambao wako pale kanisani na wamepata huduma mbalimbali kwa mkono wake, kwa kile ambacho Mungu amebariki nacho. Hiyo ndio mwito wa kila mtu ambaye Mungu amempa uwezo katika maisha yake. Tendeni mema. Mara nyingi wanafundisha watu au wanahubiri, jifunzeni kuwa watu wa matendo mema, kwa sababu hayo ndio unaondoka nayo. Matendo mema yanakutangulia mbele. Ndio maana Biblia inasema wapumzike baada ya taabu zao zipi? Za matendo mema waliyotenda. Kwa hiyo mimi nasema hivi, Mungu aendelee kututendea mema, kutubariki, kutulinda, kutuongoza. Tumepata mahubiri mazuri kanisani, tumejengwa. Hapa ni kufarijana na kumstiri mpendwa wetu. Maneno machache haya yanatosha. Naamini kabisa Mungu ataendelea kutubariki, kutujenga, kutufariji na kututia nguvu. Tunapotoka hapa kwa utaratibu wetu kama ninavyosema, tukishazika huwa turudi tena kumwombea marehemu. Sisi hatuombei marehemu. Hatuna imani ya kusema Baba, tunaomba sasa marehemu huyu kama yuko mahali pagumu pa shida, umsaidie atoke aingie mahali fulani. Biblia inasema mtu amewekewa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Tunapomstiri hapa, manake Mungu wa mbinguni aliyemwita na kumpumzisha, haki yake na matendo yake yametangulia mbele yake, na Bwana atamlipa sawasawa na moyo na imani na matendo yake aliyotenda. Kwa neno hili Mungu atubariki sana. Hebu tumshukuru Mungu kwa maneno machache. Baba, nasema asante tena kwa ujumbe huu. Asante kwa maneno haya ya faraja, ya kutia moyo. Haya ndio ambayo Paulo aliongea alipoona watu wakihuzunika sana. Hata wakati fulani Yesu pia aliwaambia wanawake wale wasilie sana, akasema waangalie nafsi zao na maisha yao katika kumfuata na kumwamini. Tumejifunza mambo mengi sana Bwana, sio mara ya kwanza leo katika misiba hii. Kila wakati neno ni hili hili na kila wakati tutasikia sauti hii hii. Tujalie neema kwa wale ambao wafahamu kwamba kila mmoja wetu katika wakati wake utakapofika kwamba mbingu zimemwita na wakati umekwisha, aondoke vizuri, aondoke na ushuhuda, alale katika wewe na matendo yake mema anayotenda sasa katika maisha yake yafuate naye. Baba, asante kwa ujumbe huu na baraka zako za utukufu Jehova zikiendelee kuwa nasi kupitia neno hili. Kwa Yesu Kristo Mwokozi tumeomba na kushukuru. Amen.